Zena Kanyimbi kwenye paradesi inaitwa Makchangile.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana.
Unaiongeleaje siku hii ya leo Mama's Gala?
Yaani siku ya leo najisikia faraja.
Ndio.
Kwa kina mama wote tuungane, tushirikiane, tuwe pamoja.
Ndio.
Unyanyasaji usiwepo, tuwe pamoja.
Ndio.
Yaani kwa mtu utakayemwona yuko hali ya chini, inabidi tusukumane, tupigane kampani.
Ndio. Umependeza sana.
Asante sana na wewe pia.
Nini siri ya mafanikio yako? Umependeza sana na hiki kitenge cha sare.
Siri ya mafanikio ni kujipenda, kujijali.
Ndio.
Yaani ukijijali alafu ukioga nenda kwenye dressing table, kajikalishe mama kama mama. Kajikubali.
Ndio.
Ukianza kujikubali kila mtu nawe anakukubali. Lakini sio unaoga unatoka na mapokopoko na manini nini unatembea, hapana.
Asante sana. Ndio.
Mwanamke kujiamini, mwanamke kujipenda.
Ndio. Asante sana.
Ukijipenda utakuwa ani.
Asante sana.
Asante.
Umependeza sana. Mimi nakukaribisha sana kwenye event hii kwa siku hii ya leo.
Asante sana, nakushukuru sana.
Umependeza sana mama. Majina yako kwa faida ya watazamaji wa Online TV ambao wanatuangalia sasa hivi.
Kwa majina yangu naitwa Ruthi Mwanache, ni mkazi wa Masasi kutoka mtaa wa Matankini.
Unaizungumziaje siku hii hapa ya leo?
Kwa kweli siku ya leo imebarikiwa sana, maana ukiona kwanza ukumbi wenyewe umependeza, hata washiriki wenyewe naona kila mmoja anayeingia amependeza sana.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunaamini kwamba event hii itakuwa ni bomba, itakuwa kabambe. Tunaisubiri kwa hamu kusikiliza ni nini ambacho kilichotuleta tuweze kushiba. Asante sana.
Asante sana.
Amina.
Ni siku ya tarehe 14 hii hapa, mtazamaji wa Online TV, niko na dada hapa amependeza kinoma noma. Jina lako ni nani?
Naitwa Mariamu Mkwechi.
Unaizungumziaje hii siku Mama's Gala ambayo ndio inaadhimishwa siku hii hapa leo katika ukumbi huu wa Emirate?
Siku hii kwa kweli, kwanza kabisa ni kama majonzi tukimkumbuka baba yetu wa taifa ambaye ndo muasisi wa taifa hili na ni rais wetu wa kwanza ambaye ametupatia uhuru katika nchi yetu. Lakini pia kwa sisi wanawake inatupa changamoto kwa vile ni siku ambayo tunaonyesha ujasiriamali ambao tunaufanya kwa wanawake wa Masasi.
Wewe umekuja na bidhaa yoyote ambayo unatuonyesha kwa siku hii hapa ya leo?
Kwa leo kwa kweli sikuja na bidhaa, ila tuna kikundi ambacho tuna bidhaa. Bahati mbaya mwenyekiti wetu amesafiri, kwa hiyo vifaa vyetu tunaviweka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti amefunga, kwa hiyo pale nyumbani tukakosa ufunguo wa kuchukua bidhaa ile kuja kuzionyesha. Lakini tuna bidhaa nyingi sana ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kwa mikono yetu.
Ndio, kama bidhaa gani?
Makapu, kuna batiki za aina mbalimbali, kuna za mishumaa, kuna za kukunja, kuna hivi za kuchovya, yani bidhaa nyingi za batiki tunazitengeneza. Lakini pia kuna bidhaa nyingine nyingi za sabuni, karanga hizi za Diamond, yani bidhaa nyingi ambazo tunazo. Hata shanga hii hapa ambayo unaiona nimeifunga, nimetengeneza mimi mwenyewe mkanda.
Asante sana.
Asante.
Haya. Wa Online TV, bado niko nazungumza na wamama ambao wamefika katika eneo hili kwa siku hii hapa ya leo. Tupo katika ukumbi wa Emirate, tunaona wamama wamependeza kabisa. Dada, habari yako?
Salama, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa K Beauty kwa jina langu la biashara. Ni mfanya biashara mdogo, yani mjasiriamali wa vipodozi vya ngozi.
Umependeza sana kwa siku hii hapa ya leo.
Asante sana.
Nani amekulemba hapa mjini Masasi?
Nimepambwa na Anitha Beauty Salon.
Hongera zake sana.
Asante.
Umewaka.
Asante sana.
Unaizungumziaje siku hii hapa ya leo?
Kwa kweli sikuwahi kufika kwenye hii siku kama ya leo, ndo siku ya kwanza, na pia nimebeba bidhaa. Kwa kweli nimependa sana, wamama tumejituma. Kama unavyoona kuna watu wamekuja na bidhaa zao, ni wajasiriamali wadogo lakini hatuogopi. Tumeleta, tumekuja kuwauzia watu. Kama mimi nimewaletea vipodozi vya ngozi kwa wale watu wenye chunusi, madoa, wenye mba, wanaotaka kung'aa kama mimi watapata. Niko pale nimevipanga.
Haya, asante sana.
Haya, shukrani sana.
Unazungumziaje pia kwa wamama au wadada ambao wanaona hiki kitu sio cha maana kwao, labda hata walivyopewa kadi na vitu vingine?
Mimi napenda kuambia watajifunza kutokana na siku ya leo. Alafu nadhani ikiandaliwa siku nyingine watafika, maana inaonekana kuna surprise nyingi sana. Kwa hiyo siku nyingine Mungu akipenda watafika.
Haya, asante sana.
Haya, poa.
Na wadada warembo hapa, jamani, unaitwa nani wewe?
Vivian.
Na wewe?
Nancy.
Mmependeza sana siku hii ya leo.
Asante.
Naona nyinyi ni vijana mmejitokeza kwenye hafla hii hapa ya wanawake Mama's Gala. Mnaizungumziaje hii siku?
Tumefurahi, tunapenda kwa sababu ni wanawake, tunajifunza vitu vingi, kwa hiyo tutaenjoy naamini.
Mmependeza sana. Nani designer wa nguo zenu?
Tumejidesign wenyewe.
Mmedesign wenyewe?
Yeah.
Mmeshona wenyewe?
Hapana, tumeshonewa na fundi wetu mmoja hivi.
Mmependeza sana.
Asante.
Yako?
Kwa majina naitwa Gwantu Katenga, mwenyekiti wa Mwanamke Tija, ndo mratibu wa kongamano la wanawake Masasi Mama's Gala.
Umependeza sana.
Asante.
Nipe siri ya kupendeza kwako kwa siku hii ya leo.
Ni kujipenda tu.
Ndio.
Ndo siri ya urembo wangu.
Sawa, wewe kama mmoja wa waandaaji wa hafla hii kwa siku hii hapa leo, unaizungumziaje hafla hii ya Mama's Gala 2022?
Kwanza nimefurahi kwamba nimegundua wanawake wa Masasi tumeanza kuelewa kuhusu hivi vitu. Watu wamekuwa wanajua kwamba kuna umuhimu wa wanawake tukakutana tukaongea kwenye masuala mbalimbali yanayotuhusu sisi wanawake. Kwa hiyo mimi kiujumla tu nina furaha, naona mwitikio wa watu ni mkubwa. Kumbe yani nimegundua watu kweli wamekubali kujifunza, kwa sababu maisha ni kila siku kujifunza. So I'm so happy, yani mpaka tumefikia hapa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tangu mmeanza kuandaa hii Mama's Gala, hii ni Mama's Gala ya ngapi tangu imeanza?
Hii ni Mama's Gala ya tatu. Hii ni ya tatu.
Sawa, tangu mmeanza mpaka mmefikia hii ya tatu, kitu gani ambacho umeona kimebadilika kuanzia ya kwanza na ya pili mpaka kufikia hii ya tatu?
Utofauti ni mkubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana tofauti na miaka miwili ya nyuma, na naamini tunakoelekea ni bora zaidi ya hapa tulipo leo.
Unafikiri changamoto ni ipi ambayo labda ilikuwa inasababisha Mama's Gala mbili ambazo zilikuwa zimepita na hii hapa ya tatu?
Changamoto kikubwa nadhani ilikuwa hawaamini kile tunachokifanya na kilikuwa ni kitu kipya. Unajua vitu kama hivi kuvifanya inachukua muda mrefu sana mpaka watu wakuamini. Kwa hiyo ninaona watu wameanza kuamini kile tunachokifanya. Ya, kwa hiyo ni hilo tu, ni kutokuamini na kuona kwamba inawezekanika, lakini inawezekanika. Na pia tu mwitikio, watu wanaelewa, kila siku tunajifunza kutoka kwa watu wengine. Ni uelewa unaongezeka, uelewa unakuwa mkubwa sana kwa watu. Kwa ni hicho tu.
Labda kwa faida ya mtazamaji ambao anatutazama sasa hivi, ambao anakusikia wewe sasa hivi unavyoizungumzia Mama's Gala, ni kwamba ni kitu gani hasa labda wanawake wanafanya nini?
Asante. Asante Peter, asante sana.
Maana wanaona tu wanawake, ni kitu gani ambacho wanawake wanafanya?
Haya, asante sana. Wanawake Tija, naona mmefika vizuri na mkiwa katika kupendeza.
Hili ni jukwaa la wanawake, ni sehemu ambayo wanawake tunakuja kujifunza vitu vingi.
Jipigeni makofi kwanza. Safi kabisa.
Ni sehemu ambayo wanawake tunakutana, tunatengeneza connection.
Tunaambiwa tunaadhimisha Masasi Mama's Gala Mwanamke Tija msimu wa tatu.
Yani hii ni moja, ni sehemu ambayo inaweza ikatufanya wanawake tukawa kitu kimoja kwa kuwakusanya mahali pamoja na watu wenye maarifa mbalimbali.
Karibuni, tunawakaribisha kabisa kwa wale wanaokuja kila mwaka, tujisikie tuko vizuri na hawa wageni wetu ambao wanakuja kupata vitu vizuri kwa mwaka huu, basi na nyinyi tunawakaribisha vizuri kabisa, tujisikie tuko vizuri.
Kwa Mama's Gala ni sehemu ambayo watu wanajifunza, tunakutana na wadau mbalimbali, tunakutana na fursa nyingi.
Maana mwanamke tija, tunaambiwa kwanza sisi wenyewe tuweze kufurahi.
Kwa Mama's Gala ni sehemu salama pia. Matarajio ni makubwa, matarajio ni makubwa kwamba watu tunaamini watajifunza vitu vingi.
Sasa ubora zaidi wakati huu wageni waalikwa kina mama tunakaribishwa kwenye chochote kitu wanaenda kwenda kuwaunga pale.
Kuna hili swala la unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto tunalipinga.
Wako vizuri kabisa wajasiriamali wetu.
Kumekuwa na tatizo kubwa la afya la akili kwa sasa hivi kutokana na changamoto za maisha.
Kuna makapu pale unaenda vizuri kabisa. Mambo ya korosho yakiwa yamewekwa kwenye package nzuri kabisa.
Kwa hiyo tunaamini kupitia hili kongamano watu wengi sana wanaenda kujifunza, watu wengi wanaenda kupata upeo mkubwa wa kuelewa vitu na kuweza kupambana navyo pindi wanapokubaliana na changamoto mbalimbali.
Usafi majumbani tunaambiwa umezingatiwa kwa siku ya leo vizuri kabisa. Wakati unaingia mwenyewe watu wa mahafali wale graduation, tunapofika sasa hivi tunaifikia mahafali ya form 4 vizuri kabisa.
Kwa hiyo tunaamini elimu hii itaenda kuwasaidia kwa sababu atakuwepo mwanasaikolojia Anti Sadaka, kuna watu wa kilimo bora.
Tunaambiwa mataji yapo haijawekwa nyuma kabisa, vizuri kabisa.
Kwa hiyo ni kongamano ambalo lina tija, limegusa kila sehemu ya maisha ya mwanamke wa Masasi.
Mwanamke Tija Masasi inapendeza kabisa. Makofi na vigelegele kwetu tafadhali. Karibuni tujisikie vizuri, tuko ukumbi wa
Ndio.
Mmegusa maeneo gani hasa?
Emirate.
Ni Masasi tu peke yake au mmevuka nje ya Masasi na vitongoji vyake?
Tutakuwa na DJ Peter, lakini sambamba naye si mwingine naitwa MC Nyonyo, nawakaribisha tupate burudani vizuri hapa mwanzo mpaka mwisho.
Kuna watu wametoka Lindi, kuna watu wametoka Mangaka, kuna watu wametoka Newala. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Tunaambiwa tuko nyuma na ratiba, lakini tutakwenda vizuri kabisa. Naomba tupate kidogo burudani tuweze kumkaribisha.
Asante sana.